Tathmini yako.
Ya bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yanapita. Tumetoka kwenye safari ndefu ya Ruangwa ya kucheza na Namungo na tunashukuru Mwenyezi Mungu hatukurudi patupu, tumerudi na pointi moja. Na sasa tumerudi nyumbani kutetea timu yetu kwa kupambana na timu ya Simba Sports Club, timu kubwa, timu yenye uwekezaji mkubwa, timu yenye watu ambao wengi wao ni watu ambao wanajua mpira ni kitu gani, kwa sababu nilikuwa nao miongoni mwao, lakini kwa sababu na Mashujaa ni timu ambayo nayo ina malengo kama waliokuwa nayo wao, basi hapa shaka kutachimbika hapa siku ya kesho kutwa kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu.
Mwalimu, umesema kwamba Simba hawajawahi kukufunga. Imesikika taarifa ya namna hiyo kwamba tangu ulipokuwa stendi na kwingineko, pengine hii inawapa motivation kiasi gani kuhakikisha kwamba mnabaki kwenye historia hiyo?
Sometimes mpira hutaki historia, mpira unataka uhalisia. Uhalisia, timu yangu iko vizuri, inapambana toka nimekabidhiwa timu sijafungwa, nataka kuendelea na hiyo kitu, lakini si kwamba kutofungwa halafu manake nitoke bila. Nataka nipambane kuhakikisha napata point tatu muhimu. Na waheshimu sana Simba, timu kubwa kwa kipindi cha karibuni, ukikompea na Simba iliyopita, Simba hii ina ubora, watu wana speed, watu wanajua wanafanya nini na wanapata magoli kila mechi takriban. Kwa hiyo ni timu kubwa na timu nzuri, lakini na sisi timu nzuri kwa sababu vile vile hatujafungwa, japo tulipata mechi ushindi mechi mbili toka nimekabidhiwa timu, manake na Mtibwa na mechi ya TRA, lakini ni mwendelezo mzuri wa kutofungwa na kupata matokeo hayo. Kwa hiyo tunafahamu kwamba mechi ngumu, kwa sababu kwanza tunacheza na timu kubwa, lakini hata sisi vile vile ni timu kubwa kwa sababu wote tuko Premier. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikatusumbua kutokana na hilo, lakini maisha ya mpira kama maisha ya kufa, Mungu achagui, ukiwa mtoto mkubwa, mzee, yote anaondoka tu.
Unakutana na Simba ambayo anapambana kupunguza gepo la alama ili awe bingwa, pengine kimbinu hii ina ugumu kiasi gani?
Na sisi vile vile tunapambana kutoka kwenye nafasi za chini twende juu. Kwa hiyo wao wanataka kwenda juu na sisi tunataka kupambana kusogea nafasi za juu. So far tuko nafasi ya 9, ni jambo jema, lakini tunahitaji kuendelea kwenda kwenye nafasi za juu zaidi, na inawezekana. Kilichokuwa determination kubwa inahitajika kwa vijana wangu na kuwaheshimu Simba kwamba tunacheza na timu ambayo wana ubora mkubwa. Hilo kitu ambacho naweza nikasema.
Pengine lipi neno lako kwa wadau na wapenzi wa Mashujaa?
Watanganyika kwanza nawashukuru, toka nimekuja wamenipa support kubwa sana. Wanakuja kwa wingi kiwanjani, wanakuja kutusapoti kwa hali na mali. Kwa hiyo tunaomba waendelee na moyo huo na kubwa kutuombea Mwenyezi Mungu. Though najua Tanzania mpira uko kwenye Simba na Yanga. Japo Wanatanganyika wako watakao support timu yetu, lakini honestly wako watu ambao watakuwepo kwenye kuipenda Simba kwa sababu ndio damu yao, lakini tunaamini kuna watu wa Yanga ambao Watanganyika wako watakuwa upande wetu. Kwa hiyo kwenye hilo tutakuwa nusu kwa nusu, haina shida.
Shukrani mwalimu.
Afwan.